Hello, hello, hello my people. How are you? How are you? Amini ya kwamba mko salama. Fans wote naamini mko salama. Jioni hii tuko hapa. Amini ya kwamba jana video ambayo tulikuwa tunaiwatch, mliona vile mambo yaliendelea pale. Tulienda tukafika kule ambapo yule mzee ama yule kijana alikuwa. Tukapata kina kikubwa ya kwamba wamemweka katika chama cha kiuchawi na watoto wake pia wamechanganyikiwa, but watoto tulioombewa wako sawa. Tumeombewa wako sawa, ingawa ni mambo tu ABCD ya kusaidia ambayo tutawasaidia katika njia ya imani, lakini kwa sasa at least wanajielewa, wanajua kila kitu, sasa wako sawa. Lakini mzee ndio mambo yangali mangumu. Watumishi wa Mungu wamekuwa hapa tokea asubuhi wameomba, lakini hakuna kitu kimeendelea. Ndipo jioni hii nimetokea jioni hii, nikasema ya kwamba tukuje tumsaidie, tuone kwamba Mungu atatenda namna gani, sababu jana ilikuwa ngumu, hiyo sehemu ilikuwa sehemu ngumu sana, tungeweza kufaulu kutoka ama kukaa mahali pale kwa ajili ya maombi, ilibidi tumchukue na pia tukashika yule mchawi ambao mlimuona, ambao walikuwa na yeye mahali pale, tukamshika na afisa kwa hapa atatueleza penye amewekwa, ingawa hiyo si kwa upande wake, ndiye atatuambia vile iko. But for now tuko hapa kwa sababu ya kuombea yule mzee ili ya kwamba Mungu amtende mema, Mungu amponye. Tumetamani sana kuona ushindi wa Mungu. Atakapopona, naamini ya kwamba utukufu utakuwa kwa Mungu. So ninaomba tu kwamba my fans, simameni na sisi, mtuombee, maana ni kazi ngumu sana. Mliona kile ambacho kilifanyika usiku, wale ambao wamefuatilia video, ilikuwa mangumu. Kuna watu walikuwa mahali pale, hata wengine wakashikwa, wengine wakakimbia. Tukakuwa na wasiwasi mingi, so ikabidi tubebe yule mchawi tumshike, tubebe yule mzee ili ya kwamba tukuje tumsaidie. Nimeambiwa kwamba kwa sehemu hii ingine tutamleta hapa, tutaweza kumuombea ili ya kwamba Mungu amponye. Tunaamini ya kwamba Mungu ni uponyaji, Mungu ataweza kuonekana. Licha ya kwamba leo tu kazi imekuwa mingi sana. Kuna watumishi wa Mungu ambao wamekuwa hapa, hata wameshaenda nyumbani kwa sababu ya kupumzika pia. Mambo haijakuwa sawa, nikasema kwa sababu nimepata nafasi jioni hii, na pia afisa pia amekuwa busy busy, lakini amepatikana ako hapa. Ataweza kutupatia updates kile ambacho kimeendelea kule, na pia ndiye ako na anajua penye wameweka huyo mwingine ambaye alikuwa anasaidiwa. Atatupatia update ndio tuweze kuelewa next move itakuwa nini. Lakini jioni ya leo ama usiku huu tuko tu hapa kwa ajili tumsaidie mwenzetu, tumweze kumwombea, tuone kile ambacho Mungu ameweza kukipanga. Hali ilikuwa ngumu by the way, hali ilikuwa ngumu mahali pale. Ukiangalia sehemu ambayo huyo mzee alikuwa anakaa ni sehemu nyingine ambayo hakika ni sehemu nyingine mbaya sana, sehemu ambayo iko na mambo mengi. Mambo yalikuwa magumu, ikabidi tubebane sisi tutoke kule. Lakini leo hii tuko hapa katika nyumba hii ili ya kwamba tuweze kumsaidia. Licha kwamba ni usiku, lakini tutaweza kumsaidia. Tunaamini kwamba Mungu aponyaye ataweza kumponya. Mungu hawezi akapita walio kwake. So tunaamini kwamba leo hii kuna ushindi wa Mungu mahali hapa, kuna wema wa Mungu kwa mahali hapa. Ndio aim yetu kubwa iliyo mahali hapa. So number one, niko na mke wangu pastor kwa hapa, na pia niko na afisa kwa hapa. Nitaweza kuwapa nafasi atuweze kutusalimu, alafu afisa atakuwa mwisho akitupatia update kile ambacho kimefanyika na kile ambacho kinaendelea na hatua ipi ambayo inafaa tuichukue, kwa sababu tuko na upande wetu kama kanisa, kama watumishi wa Mungu, na pia kwa na upande wake kama afisa wa polisi, ili ya kwamba tupate ushindi. Tunatamani kupata ushindi. So nitamleta pastor hapa aweze kutusalimu tunapokuwa tunaendelea.
Hi guys, hi guys. I'm Pastor Susan. Nachukua nafasi hii kushukuru Mungu kwa sababu ya yale anayoendelea kuyatenda. Leo hii tuko mahali hapa, tumeshinda mahali hapa ni kwa ajili ya mambo ya kusaidia huyu our brother, kwa ajili ya kumtoa katika hali hii ya kifungo. Lakini tunatumaini leo hii kwamba kupitia kwa maombi yenu na kutushika mkono kiimani, tutakapoungana pamoja tutapata ushindi leo hii. Tunatumaini ya kwamba Mungu atatenda muujiza apate kufunguliwa, ili kwamba utukufu wa Mungu ukapate kumrudia. Wacha Mungu akawainue, awabariki.
Asante sana, asante sana, mmeshamsikia. Acha Mungu atende mema. So nataka nipatie pia afisa nafasi hapa ili ya kwamba aweze kuzungumza, tuweze kutueleza Sababu watu wengi wanataka kujua ya kwamba je, yule mchawi, sababu watu wengi wanajua kwamba mchawi ni kuombewa, lakini kulikuwa na mambo mengi ambayo lazima aweze kuchunguzwa. Akisha kuwa in his sense ama akisha sema ukweli, sisi tutaweza kumsaidia, tutaomba na yeye ili ya kwamba ushindi wa Mungu ukaweze kupatikana. So afisa ndiye atatu update sababu yule ambaye alikuwa mwanawazimu, yule kijana ambaye alikuwa mahali pale tulimchukua, na yule mchawi pia alishikwa, na pia kuna mwingine ambaye alikuwa wa kwanza ambaye tulikuona akakimbia. Afisa pia alikuwa ametumana wale ambao walimsaidia, maana yuko peke yake. Kuna wengine hawataki kuchukuliwa katika video, so ikabidi ya kwamba akachukuliwa pia, alishikwa. Yeye ndiye atatuambia kila kitu ambacho kinaendelea. Afisa, kama uko na jambo unaweza kuupdate ili ya kwamba mafans wajue kile ambacho kinaendelea.
Mimi sina maneno mingi, na hizi kulingana na uchunguzi wetu na ripoti na ambayo tuliweza kuipata mahali pale, kati tumeenda na huyo tukachunguza, na baadaye nimetuma askari wakarudi mahali pale kwenda kuangalia ya mahali na ambapo huyo kijana alikuwa, kwa sababu kunasemekana kwamba kuna mtu alikuanga hapo kitambo, na baada ya kuchukua na kufanyiwa interrogation ikapatikana kumbe alikuwa ametoka, alikuwa anachukua anashikia watoto hapo, anaenda anawaua, anauza viungo zao. Sasa tukawa sasa sisi lazima kama polisi lazima tufanye uchunguzi wa kutosha, kwa sababu tunaweza chukulia hali ya kawaida, kumbe kuna mtu ambaye ametumwa na mambo fulani ya kuja kuchanganya watu. Wakati anachukua watu anaenda anaua, kisha anawatoa wengine, anasema anatoa sacrifice. So tulifuatilia na mwenyewe tuko na yeye hapa, nitamchukua, litakuwa hataonekana sana kwa sababu bado hajamaliza uchunguzi wetu. Ya, so hataonekana sana kwa sababu tumemaliza uchunguzi, lakini tumeweza kumhoji na hali na ambaye tumeweza kuipata kwake, mtu na ambaye hata bado hajaelewa kitu. Sasa tunajaribu kumhoji kufanya kutumia mbinu zetu sisi kama polisi, lakini hakuna kitu na ambacho tunapata kutoka kwake, sababu ile information ambayo anatupatia hata haiwezi kutusaidia sisi kama polisi. Ndio maana tukarudi mahali hapa tukuje tuone kama huenda wachungaji mmeweza kufika mahali pale mkafanya uchunguzi wenu. Sisi tumejaribu kivyetu kama polisi, lakini tunajaribu kufuatilia fuatilia. So nitamchukua nimleta hapa na nitaweka kwa mikono yenu before tuondoke naye, but hatabaki hapa, nitaenda na yeye kwa sababu serikali bado inafanya uchunguzi wao. Kwa sababu sheria ya DCI lazima tukianza kitu lazima i make sure kwamba imekamilika. So kwa sababu kuna mwenye namba kwa juu yangu kama mkubwa yangu, so lazima ni make sure ripoti na ambayo toka mahali hapa ikuwe ripoti ambayo ni sahihi na ambayo inasaidia na ambayo inaleta hata pia serikali, sisi kama serikali tuonekane kwamba tumefanya kazi yetu vizuri. Sasa mambo kama yakiendelea kufanyika, hatujui mambo iko na nia gani, kwa sababu unapata leo alikuwa huyu, kesho alikuwa huyu, wanatumwa wakibadilisha badilisha, kwa sababu mara ya kwanza kabisa mtoto alikuwa mahali pale alikuwa ni muuaji, alikuwa anashika watoto pale, anakuja Mosa anawaua, unapata amekata vichwa, akaenda akabeba, akaenda nazo. Sasa wakati tulijaribu kuchunguza tukapata kumbe kuna mahali na ambapo alikuwa anapeleka hizo vitu, alikuwa anakata mahali pale. So hatukujua kama pia huyu ako kwa hiyo situation, sisi kama polisi, so hatukujua. So nataka tuchunguze tupate ushahidi zaidi.
So wengine tunaweza kuwa tunasema na kumbe pia alihusika.
Tunaweza kuwa tunasema kumbe kuna husika fulani, kwa sababu ile kesi ya kwanza hata baada ya kumalizika hatujajua kama inahusika na hii. So tunataka tupate usaidizi, kwa sababu baada ya kuchunguza, kufanya uchunguzi, hata inspector mwenye alikuwa kwa hiyo kesi alikuja akapigwa transfer, kwa sababu ilionekana kwamba hajafanya hiyo kesi kwa njia inayohitajika. So alipigwa transfer, so ndio mimi nikaletwa nikuwe in charge ya hii kesi. Wakati umepatikana kwamba kuna kesi ingine kama ile, ndio mimi nikachukuliwa kutoka kituo kingine nikaletwa hapa nikuje nisaidie kwa hiyo kesi. Sasa kuna kesi na ambazo nimedeal nazo mingi na nikaweza kupata suluhisho, so ndio maana niko mahali hapa na Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu jinsi ambavyo naweza tuhakikishe kwamba tumeweza kupata ushahidi kamili, ndio hata serikali iweze kuona kwamba hakuna mambo kama haya yanatokea katika taifa letu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mm.
Hiyo mambo ambayo yanaharibu taifa, watu wanaogopa, watoto wa shule hawaendi hata shule mapema kwa sababu wanaogopa kitu kama inaweza fanyika.
Mm. Yeah.
Yeah.
Mhm.
So tumekuwa na uoga fulani, hata watu ambao walikuwa wanakaa maeneo yale, wengine waliweza kulilia serikali kwamba waweze kuhamishwa mahali pale, wahame waende kwingine.
Mm.
So tuligharimu hata serikali kuchukua pesa nyingi kutumia ndio watu waweze kuhamishwa mahali pale. Ya ikabidi isainiwe na financial, so wakaweza kuhamishwa mahali pale.
Mm.
So tutamleta, litakuwa hataonekana sana kwa sababu tunajamaliza uchunguzi wetu,
Mhm.
Mm.
na tunataka pia maybe kuna wengine kikundi ambazo anakuanga nazo pia kama tutaweza kuwapata
Yeah.
Mm.
wapatikane, so wakiwa pamoja, huyu ataweza kuelezea wale ambao anakuanga na wao ama marafiki ambao anakuanga nao pale, kwa sababu hawezi kuwa peke yake.
Mm.
Kwa sababu hata chokora wenye tunaonanga kwa mtaani kuna mpatanga kuna watu wake na ambao
Mhm.
Ndio.
wanatembeanga na wao.
Exactly.
So lazima tuchunguze tupate ushahidi kamili na tuandikishe kwa ripoti yetu sisi kama polisi, ndio tuweze kujua tutafanya aje.
Mhm. Mhm.
Sababu ukiangalia kwa faili yangu hapa kuna mambo ambayo nimeweza kuyaongelea na tukapata, kuna mambo ambayo nimeweza kuyapata hapo kadhaa.
Mhm. Mm.
So kulingana na our file, kwa sababu nilijaribu kuminterrogate kidogo, tukapata kuna kitu ambacho kuna jina ambayo anahitaja mahali pale.
Usimulika hapo watu wataona mambo ya nini.
Ukiangalia sana kuna jina ambayo anahitaja jina Mashehe.
Mm.
So hatujajua Mashehe ni jina gani, so niliweza tu kuiandika ndio irekodiwe, tuangalie kwa list ya details za watu na ambao wako ambao wanajulikana kwa faili ya askari.
Mhm. Yes. Mm.
Lakini huyu mtu Mashehe tumeweza kumchunguza na secretary wetu ameweza kupata ripoti kwamba ni mtu na ambaye yaminika alihama kwa mtaa wao miaka 10 iliyopita.
Mhm. Mhm.
So watu wengi wanasemanga kwamba ni mganga, wengine wanasemanga kwamba anakaa design ya mchawi. So baada ya kuhama miaka 10 iliyopita, familia ikamtafuta na haikumpata, so wakafanya mazishi kwamba alizikwa.
Mm.
So sisi kama polisi wakati tumechunguza tumepata hiyo ripoti kwamba ni mtu na ambaye alitoroka kwao kitambo muda uliopita na akaweza kuhamia maeneo yale ya msitu na anakaa kwa msitu,
Mhm. Mm. Mhm.
Anakaa pale.
anakaa pale kwa msitu. So tunajaribu kuchunguza tuone kwamba mbona anakaa kwa msitu na ako na kwao.
Mhm.
So kuna mwanadada fulani ambaye kuna siku alipita hapo na akapitia hiyo njia, hakuwa anajua, alikuwa mgeni katika huu mtaa.
Mhm. Mhm.
So alipitia hiyo njia akapata ripoti kwamba akaona mtu akiwa mahali pale, ilikuwa nyakati majira ya jioni jioni.
Mhm.
Akapata mtu ako fulani alikuwa amevalia design ya mavazi meupe na kisha amejifunga kitambaa ya red.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio ripoti ambayo imeweza kupatikana mahali pake, kwa sababu huyo dada baada ya kumuona alishtuka.
Mm. Mm.
Baada ya kushtuka akili yake ikaruka, ikaonekana kama ni mwenda wazimu. Akili ikaruka, so akaweza kuchukuliwa pale, akapelekwa hospitalini, wakaenda wakamfanyia matibabu kidogo.
Mhm.
Ikaonekana kwamba ni mtu na ambaye bado akili haijarudi sawa.
Mhm.
Kuna mambo ambayo anakumbuka kumbuka kidogo, lakini akili ya mengine akumbuke, akili yake bado haitakaa sawa.
Mengine akumbuke.
Mhm.
So tulijaribu kufuatilia sisi kama polisi, hatukuona feedback, lakini huyo mwanadada aliweza kurukwa na akili, yani kitu yake haiko normal kabisa.
Mhm.
Haiko sawa.
Hata akiongea na polisi unapatanga mkianza kumhoji anaongea hii, mkimaliza before mmalize mlikuwa mnaongea, anaanza ingine tena kuongea ingine tena.
Mm.
So alikuwa mtu ambaye kitu yake haiko sawa.
Haiko sawa.
Mm.
So na hiyo ni mtu wa kwanza ambaye tuliweza kupata mahali pale baada ya kukutana na huyo mtu na ambaye ametajwa hapa.
Yeah.
Hata picha yake tuko nayo hapa.
Mhm.
Kuna picha yake mahali hapa. Ukiangalia vizuri ya tuliweza kupiga picha, kuna kwanza artist wetu ambaye aliweza kupiga picha.
Mhm. Mhm.
Ya ndio huyo akiwa hapa, ndio Mashehe.
So huyu ndio mashehe.
Alipiga picha tukaweka hapa.
Yeah.
So huenda hata nyinyi mnaweza kuwa mmeshawahi kutana na yeye mama ali mshamuona mahali.
Mhm.
Tujue kwamba kama alishaonekana, kwa sababu tunajaribu kupiga uchunguzi.
Mm.
Hata kuna zile post ambazo tutapost.
Mhm.
Tutaweka pale, tutachapisha, tutaweka pale na tutamwekea wanted.
Yeah. Wanted. Yeah.
So akipatikana na department yote ya sekta ya polisi aweze kukamatwa, apelekwe, afanyiwe uchunguzi, tujue kwamba ni yeye ni mtu wa aina gani na mbona watu wanamulia sana kwamba watu wanalia sana kwamba wengine wakifika kwake wanarukwa vichwa,
Yeah. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm.
wengine wanatoroka maboma yao, wengine wanatoroka kwa sababu tumepata ripoti kamili Kwamba kuna watu na ambayo wanaendanga pale majira ya usiku
Mm.
Hapo.
Ya hapo, na hatujui anaendanga kwa nia gani. Kuna watu ambao wanaendanga hapo majira ya usiku kwa sababu kuna siku OCS wangu alitoka akiwa anapita gari na gari maeneo yale, na alipofika sehemu ile akaona kama kuna kikundi cha watu, lakini kwa sababu ni kwa makaburi na ni kwa msitu, akaona maybe wanakuja kufanya maombolezi ama wanataka kukumbusha mtu wao ambaye aliweza kuzikwa mahali pale. Kumbe walikuwa ni watu ambao wanaelekea hiyo sehemu baada ya kufanya uchunguzi wetu, wanaweka ulinzi mahali pale.
Wanaweka ulinzi
So hatukuweza kufuatilia sana kwa sababu hatukuwa na bad news. Kwa hata ambayo tulipata bad news baada ya mwanadada kuwa mwenda wazimu, kichwa kuruka na akalala makaanguka mahali pale. Hata wengine akadhani kwamba amekufa, kumbe hakuwa amekufa. Baada ya kukuja kubeba tukapeleka hospitali, tukapata kumbe atakufa, ako hai. So tulipoti ambayo tumeweza kuandikisha, tutamleta hapa mwenye ambayo tulichukua jana, kwa sababu kisheria yetu atapelekwa kotini. Ya itabidi tupeleke kotini, na kwa sababu nyinyi ndio ambayo mlikuwa kwa hiyo sekta, mtakuja mahali pale mwende muongee jinsi na ambavyo kuliweza kufanyika, kwa sababu ninyi ndio wachungaji na mama ambaye ni dada yake anasema kwamba anakuanga mshiriki wenu. So itabidi apeleke mahakamani na nini kama mashahidi ama nini kama wachungaji wa dada yake mtaweza saidia pia kwa ushahidi kidogo, tuweze kupata ushahidi kamili tupate, kwa sababu mtu anampata amepiga, hata wakati alikuwa anafanyiwa interrogation amepigana kabisa, akapigana hata kidogo, hata askari angekuwa na bunduki.